Tuko zetu UDOM na Moni Centrozone ni miongoni mwa wale wasanii ambao wamepata nafasi ya kuja kuperform kwenye jukwaa la FIC hapa katika kipande hiki cha Humanities Carnival, lakini ukizingatia kwamba Moni ametoka hapa na perform vizuri uwanja wa nyumbani huyu. Inakuwaje mzee?
Uko poa?
Tuko vizuri baba?
Shwari mwanangu.
Bwana, leo tuko uwanja wa nyumbani mzee wangu.
UDOM bwana.
Baba, natamani nisikie neno kabla.
Ah, unajisikia vizuri. UDOM mtaani kwetu. Block 13 au sio bwana? Block umeelewa?
Oh, kafetin.
Yani kwa hiyo najisikia vizuri kuwepo hapa ya.
Okay.
Yeah man.
Sawa, kupata nafasi ya kuja kuperform na stage kubwa kama ya FIC. I know wasanii wako wengi sana Bongo vipi eh? Lakini Moni akaonekana ni miongoni mwa wasanii ambao wanahitajika waje hapa. How do you feel? Na hii nafasi wewe umeichukuliaje?
Najisikia vizuri na unapopata nafasi ya kufanya performance, kufanya show kwenye mimi napenda sana kufanya show na kampuni mpya, umeelewa? Show mpya. Kuna show ambazo waga tunazigombania wote kila siku, kila mtu apate, lakini show zinakuwa kwanza napongeze kwa sababu kwanza naongeze show, lakini pia idea yao ni nzuri, inaweka awareness kwa vijana jinsi ya kuinvest kuliko kupoteza pesa nini sometimes, umeelewa? Sometimes sio lazima utafute frame labda ufungue duka, unaweza ukafanya investment tofauti tofauti kama wenzetu Ulaya wanavyofanya, ikakupa faida. Kwa hiyo kwanza knowledge ndani yake, lakini unaweza kupata opportunity ya kuinvest na ukapata faida. On top of that burudani pia. Umeelewa? Kwa hiyo kama unavyojua kuna wasanii wakali leo, wasanii zaidi ya 4 5. Kwa hiyo ni kitu kikubwa sana.
Wenyewe wanakuambia kupata show Januari sio mchezo. Lakini wewe mwisho wa siku umedondoka. So
Ah, uongo mbaya, nahisi swala la kusema mambo ya Januari waga tu ni mambo ya kukalili. Kwa sababu mwanangu, uongo mbaya, watu wanaofanya kazi Januari wanalipwa mishahara. Kila kitu kinaendelea vile vile. Mitandao ya simu inauza vocha, watu wanauza maji, watu wanauza chakula. Kwa hiyo waga tu ni excuse ya wabongo kutaka kuona, ambayo pia hai make sense kwa sababu inakuwaje December useme unatumia sana pesa ovyo alafu Januari ulalamike.
yeah, sure.
Kwa hiyo ni tendency tu ya wabongo kukalili na kutaka hivi na hivi, unaendelea kukimbia majukumu, lakini bongo mbaya, mimi nafikiri siku zote za miaka za mwezi huwa ni the same as long as unafanya kazi, una kazi nzuri na inafanyika, sababu peace imetoka mwezi wa 10. Kwa hiyo ukiangalia mwezi wa 10 hadi sasa hivi ni miezi miwili. Kwa hiyo this time ambao unapata shows, naitwa kwenye shows, niko kwenye shows kuanzia mkesha kwenye mwaka mpya toka Maifakara Songea, tunaendeleza leo tarehe 11. Kwa hiyo as long as unafanya kazi vizuri utaendelea kufanya kazi.
Kazi zipo.
Ndio maana wewe mwenyewe ni mtangazaji, ila sasa hivi Januari uko hapa na mshahara wako utapewa, kwa hiyo usilalamike.
Noma sana. Kama kawaida. Noma sana. Natamani fahamu ni mkoa gani ambao Moni akipokea simu ikiita tu anakuwa na vibe kinoma, yani simu ikitoka mkoa gani, yani kwamba Moni anahitajika akafanya show, unakuwa uko na vibe sana. Achana Dodoma, sijui nyumbani nini, mkoa wote ule ambao Moni akipokea simu moyo wake yani unakuwa na furaha sana. Tatizo
Nilikuwa na vibe sana nikipata show Mwanza na Arusha, lakini huwezi amini sasa hivi ukitaka sehemu nije haraka ni Songea.
Songea.
Kwa nini Songea?
Kwa sasa Songea, inawezekana Songea ni moja ya mkoa ambao una mashabiki wengi sana.
Hebu subiri kwanza.
Umeelewa?
Mtajie show ya Songea ambayo ilizidi show ya TIA uliopiga pale Arusha. Mtajie show gani?
Ya, kwa historia ya show Songea nimefanya show 3 mwaka jana ambazo siwezi kukuelezea the way response ambazo watu wanaifanya.
Kuliko ule nyama TIA?
Ndio maana nimekwambia nilikuwa napenda Mwanza, nilikuwa napenda Arusha, the way response yao. Lakini kwa mwaka jana kwa mara ya kwanza nilienda Songea. Songea inaongezeka kwenye mikoa ambayo mimi nasema kweli ni mkoa ambao wanapenda muziki wa Moni Centrozone. Nasema kweli Songea wananipenda. Na ni show zao ni wana energy ni noma.
Noma sana.
Kwa hiyo Mwanza nilikuwa napenda kwenda na nishaenda, Arusha nilikuwa napenda kwenda na nishaenda. Lakini Songea bro ni noma.
Was real.
Moni, tulitarajia kukuona kwenye album ya Marioo The Godson mpya, kwa sababu Peace.
Yeah, noma.
Alibless, lakini kwako imekuwa kinyume, hatujaona kama umebless kwenye album mpya ya Marioo. Imekuwaje?
Sasa kushiriki kwenye album sababu inatokana na mwenye album mwenyewe, umeelewa eh? Kwa hiyo mimi mwenyewe naweza nikawa na project yangu ambayo naona wewe haufai kuwepo hata kama ni mshikaji wangu. Umeelewa eh? Kwa mwenye album ndo anakuwa na choice. Ndio afanye hivi afanye hivi, umeelewa? Lakini hata mimi kwenye album yangu kuna nitatoa, kutakuwa kuna watu sijawashirikisha kutokana na kwamba na choice.
Na Marioo hata kuwepo pia.
Ah, sio Marioo hata kuwepo.
Yeah.
Marioo nishaimba naye nyimbo mbili karibia, umeelewa? Kwa hiyo kama yeye itakuwepo kwenye album au Peace, Marioo tayari yupo ndani kwenye album. Kwa hiyo hiyo ni matter of choice. Ndio maana labda nimeshirikiana na Marioo, lakini kwenye album labda kuna msanii anaweza akawa hayupo. Hayo sasa ni choice za msanii mwenyewe mwenye album. Yeah, unapoona nani anafit wapi wapi.
So mipango 2025 manake inaanzia kwenye album ambayo natamani kuitoa.
Ah, hapana, huyu ameniuliza swali, lakini sisi tuna project zinaendelea. Lakini very soon kuna project ambayo itatoka. So mimi na Country Wizzy au sio bwana? Kwa watu waendelee kusikilizia.
Baada ya challenge ya Olodumare uliyofanya ya Joel Lwaga, tunataka tupe feedback kuhusiana na kile ambacho kinaendelea. Je, kuna project ambayo itakuja ya kwako na Joel?
Inshallah nafikiri kwenye future kutoka kuna project. Kwa hiyo yeah, ukiachia mbali ile ambayo tulifanya challenge. Yeah.
Okay. Kwa kumalizia malizia, mwaka jana 2024 ulikuwa ni mwaka ambao kwako nasema una blessings fulani hivi, yani umefanya vitu vingi sana. Lakini wewe kama wewe ukiambiwa utaje project ambayo 2024 unaweza ukasema hii imenipeleka sofa, yani imenipeleka sehemu ambazo noma kabisa, ni project gani katika zote zile?
Haongo mbaya ni Peace. Kabisa Peace ni project kubwa sana kwangu mimi kwenye career yangu. The way ilivyopata respond, ilivyoondoka haraka. Nakumbuka kwamba Peace mpaka sasa hivi hatujatoa video. It's just audio. Na kumbuka imetoka mwishoni mwa mwaka. Kwa hiyo mwaka ulienda kwa kuna kazi nyingi, nimeshiriki kwenye kazi nyingi, Da Remix, umeelewa, Jaiva Manengo, wewe ya mzee, umeelewa, Fresh Boys. Lakini pia kwa kuna Malume 24 ambayo ilitoka mapema, ilifanya naye vizuri sana. Lakini naweza kusema Peace imeleta show nyingi. Yeah.
Noma sana.
Yeah.
Cha mwisho
Cha mwisho cha kuambia watu wa Dodoma ambao wanasikiliza show ya Kimbweta.
Kikubwa kwamba naambia watu waendelee kusupport muziki wa Dodoma, wasanii wa Dodoma, watu wafuatie michongo ya maana kama hivi FIC au sio bwana? Au sio bwana, Football Investment Company. Fuatilie, kuna opportunity za kupata pesa, watu keep working hard, watu waendelee kufanya kazi kwa bidii, especially wasanii na radio na media, tuendelee kupush muziki wetu.
au vipi?
Yeah.
Mwaka wa uchaguzi huu Malume. Tamani sikie neno.
Mwaka uchaguzi. Tunaombea mitano tena, au sio bwana, Mavunde mitano tena. Bashungwa nani, mabraza zangu kina Deo Sanga.
Au vipi?
Mama Samia, umeelewa?
Huyu mtu wa chama wewe.
Kwa hiyo haina shida, tuko sawa. Tuko sawa. Tanzania peaceful country.
Au
Yeah.